Poleni sana kwa msiba uliowafika. Kwa zaidi ya saa 7 hii leo, Professa Isaac Kosgey, naibu chansela wa chuo kikuu cha Moi, amekuwa akihojiwa kwenye afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha na ufisadi chuoni humo. Chuo hicho kimekumbwa na matatizo ya kifedha yaliyosababisha masomo chuoni humo kusitishwa kutokana na migomo ya wahadhiri na wanafunzi. EACC imekuwa ikichunguza madai ya ufisadi kuanzia mwezi Juni, ambapo kufikia sasa watu 59 wameandikisha taarifa. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Prof, what are your expectations? What are your expectations?
Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Moi Professa Isaac Kosgey hii leo alikuwa mgeni kwenye afisi za Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC kuandikisha taarifa kuhusu madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma chuoni humo. EACC kupitia barua ilimwalika naibu chansela kufika kwenye makao makuu ya tume hiyo ya eneo la North Rift ili kuweka wazi baadhi ya mambo yanayodaiwa. Tume hiyo imekuwa ikiendesha uchunguzi wake toka mwezi Juni mwaka huu kuhusu matumizi mabaya ya fedha pamoja na utoaji wa takriban zabuni 11 kwa wanakandarasi ambazo EACC inadai hazikufanyika kihalali. Tayari EACC imerekodi taarifa kutoka kwa watu 59 na Jumatano ilikuwa zamu ya Professa Kosgey ambaye alichukua zaidi ya saa 7 kuandikisha taarifa yake na kuhojiwa kuhusu madai hayo. Msemaji wa EACC Eric Ngumbi, hata hivyo, amesema kuwa tume hiyo itachukua hatua mwafaka pindi itakapomaliza uchunguzi wake na kuwa wote waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria. Kando na naibu chansela, EACC pia imeandika barua za kualika wanne kati ya wanachama wa baraza la chuo hicho wanaotarajiwa kuandikisha taarifa zao siku ya Jumatatu na Jumanne wiki ijayo. Wanne hao ni pamoja na Daktari Humphreys Njuguna ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo, Profesa Clara Simiji Momanyi, mwanachama wa baraza, Charles Obiero, mwakilishi wa Wizara ya Elimu, na Isaac Memusi, mwakilishi wa Wizara ya Fedha. Clement Masombo, KTN News.